Habari za muda huu na karibu tena katika kipindi cha Tunatekeleza ambacho hii leo kinatokea jijini Arusha. Tuko na Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania, na kama unavyoona nyuma yangu basi jengo litakuwa linaonekana vizuri kabisa. Najua nimekutajia Atomic basi tayari umeshashtuka. Ndivyo tunavyotekeleza hii leo hapa, na tutakuwa na mkurugenzi mkuu wa Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania Profesa Lazaro Busagala. Kwa niaba ya timu nzima ya Tunatekeleza ambayo iko nami hapa Arusha, jina langu Eshe Muhidin, nasema karibu sana. Karibu mkurugenzi.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Naam, kama katika utambulisho nilivyosema, mtu akisikia Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania, mambo mengi yanaweza kamjia kichwani kwamba kuna milipuko, mabomu, manake atomic. Hebu tuambie kwa muktasari kuhusu hii tume, lakini pia utupitishe katika historia, manake ilianzishwa toka 1983 kwa jina lingine.
Asante sana, asante sana mtangazaji Eshe Muhidin. Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania ilianzishwa mwaka 2003 kwa sheria namba 7 ya mwaka huo, lakini kabla ya pale ilikuwa inaitwa Tume ya Mionzi ya Taifa, na sheria iliyokuwepo ya mwaka 1983 ilifutwa na hii sheria iliyopo sasa, na ilifutwa, tume hii ikaongezewa majukumu mengi zaidi. Jukumu la kwanza ambalo lilikuwepo tangu mwanzo ni kudhibiti matumizi salama ya mionzi. Nitaelezea maana yake nini hiyo. Lakini pia ikapewa jukumu la kuhamasisha matumizi salama ya sayansi na teknolojia ya nyuklia. Kwenye upande wa kudhibiti, ambao jukumu hilo lilikuwepo tangu mwanzo, tunadhibiti kwa njia mbalimbali, au kudhibiti kuhakikisha kwamba yale masharti ya usalama wa mionzi yanafuatwa. Katika kudhibiti matumizi salama ya mionzi, tunachofanya tunahakikisha kwamba kwanza tunatambua mionzi, vyanzo vya mionzi vilivyopo, hasa vile ambavyo vinatokana na teknolojia. Lakini pia katika kudhibiti matumizi salama ya mionzi tunahakikisha kwamba watumishi au wafanyakazi ambao wako kwenye maeneo mbalimbali ya vyanzo vya mionzi wanabaki kuwa salama na kuendelea kuhakikishiwa usalama wao, wasije wakapata madhara ya mionzi. Kwenye hiyo ni tu ni mifano. Kwa pia kwa jinsi hiyo tunatoa leseni ya wale ambao wana vifaa ambavyo vinavyotoa mionzi, lakini vile vile tunahakikisha kwamba tunakagua hivyo vyanzo vya mionzi kuhakikisha kwamba havijawa na madhara au vinatoka vingi, mionzi inatoka mingi zaidi kuliko ile ambayo inatakiwa, lakini na matumizi yake kwa ujumla yanafuata masharti ambayo yanatakiwa. Sasa kwa upande wa kuhamasisha matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia, kuna mambo mengi ambayo tunafanya. Cha kwanza tunatumia zile teknolojia ambazo tayari zipo katika kuhakikisha kwamba Mtanzania anafaidika. Kwa mfano, teknolojia ya nyuklia inatumika katika kuboresha mbegu za mkulima. Hapa siku hizi inaitwa TARI Seliani pale kwenye kituo cha utafiti pale. Tuna mradi ambao tunaboresha mbegu za mazao mbalimbali ikiwemo mahindi kuhakikisha kwamba hizo mbegu zinazalisha zaidi na kwamba hazishambuliwi na magonjwa. Na kule Zanzibar ni mfano ambao napendaga kuutoa mara kwa mara. Teknolojia ya nyuklia ilitusaidia sana kutokomeza mbung'o.
Kwa hiyo magonjwa ambayo yanaweza kusababishwa na mbung'o au kusambazwa na mbung'o hayapo Zanzibar. Hii maana yake nini kwa mkulima? Maana yake ni kwamba sasa mkulima anaweza akafuga hata ng'ombe ambao wasingeweza kufugika Zanzibar, na kwamba hawezi tena kuingia gharama kubwa ya kutibu magonjwa kama hayo, na mwisho wa siku uzalishaji unaongezeka. Kwa hiyo kwa kifupi hizo ndio kazi zetu kwa ufupi kabisa, lakini tuna kazi nyingi sana. Nikianza kuzielezea hapa labda nitahitaji kama saa 2 saa 3 hivi, lakini sasa na muda wetu sio rafiki.
Muda pia sio rafiki. Nadhani umeelezea kwa muhtasari lakini imeeleweka. Hebu tuambie kuhusu sasa mna uhusiano gani na shirika la nguvu za atomic duniani? Uhusiano ukoje?
Uhusiano wetu ni kwamba Tanzania ni mwanachama wa shirika hilo la nguvu za atomiki duniani, na ni mwanachama tangu mwaka 1976 wakati wa baba wa taifa, na tunafanya kazi pamoja nao kwa ushirikiano sana wa karibu. Halafu kwa mfano teknolojia hiyo niliyoisema ya kutokomeza mbung'o iliratibiwa na shirika hili, na kwamba hata sasa tuna miradi nayo, tuna miradi ambayo tunaitekeleza kwa pamoja ya thamani ya bilioni 9 hivi za fedha za Kitanzania, ambayo iko kwenye taasisi mbalimbali, ikiwepo taasisi yangu hapa, hiyo taasisi ya utafiti wa kilimo ya Seriani, kuna Tanzania Veterinary Laboratory Agency TIVILA, kuna hospitali ya Ocean Road ambako Mheshimiwa Makamu wa Rais hivi karibuni amezindua mashine zile za kutibu saratani. Kwa hiyo tunafanya nao kwa ukaribu, na shirika hili liko chini ya Umoja wa Mataifa na linatusaidia sana kwenye mambo mengi sana, hata kujua teknolojia zinazoendelea hapa duniani kwenye upande wa nguvu za nyuklia kwa ujumla.
Moja ya jukumu lenu kubwa ni kupima sampuli za vyakula, mbolea, vyakula vya wanyama, tumbaku na mazao yake, vyakula ambavyo vinaingizwa kutoka nje ya nchi, kutoka nchi mbalimbali, lakini vile vile vyakula ambavyo vinatoka hapa nchini kwenda kusambazwa katika maeneo mengine. Hili linaonekana kwa ukilizungumza hivi unaona kama linaweza kuwa gumu, lakini labda utuambie mnatumia utaratibu gani wa kuhakikisha basi hivyo vyakula vyote vinapimwa, hasa vile vinavyoingia ndani ya nchi. Vinavyotoka inaweza ikawa rahisi, lakini vile vinavyoingia ndani ya nchi. Nasema hivyo kwa sababu kuna njia nyingi za kuingiza vyakula kutoka nje ya nchi. Kuna njia ya anga, kuna bandari, lakini kuna vile vile barabara, na tunajua kuna bandari bubu. Mnatumia utaratibu gani au mmeweka mfumo gani kuhakikisha kwamba hivi vyakula vinapimwa, hizo sampuli zinapimwa?
Kwanza kabisa naomba niseme hivi kwa sababu ni vizuri tujue sababu kwa nini tunapima, kwa sababu inawezekana watu wengine wanafikiri tunapima kujifurahisha. Ni kwamba madhara ya mionzi yakitokea ni makubwa na ni hatari sana, lakini vile vile mionzi au teknolojia hii kwa ujumla ikitumika kwa kufuata masharti yake ni salama sana, kama ambavyo teknolojia zingine zilivyo salama. Sasa kwa mfano huwa natoa mfano wa kiasili kimoja wapo ambacho kinatoa mionzi kinaitwa polonium. Kiasili hiki mtu akikimeza au akavuta au kwa namna yoyote ile, ukiwa na gramu moja inaweza ikamaliza watu milioni 50, gramu moja, na wakafa.
Kumaliza kwa maana ya wakafa.
Kwa maana hiyo. Kwa hiyo maana yake gramu moja inatosha kuwamaliza Watanzania wote kasoro 1000, ambao nao ikitokea kwamba wakala hicho kitu, nao watakuwa wengine labda wakiwa wamekula kitu kidogo sana, kama watakuwa wako mahututi au hoi. Kwa hiyo gramu moja tu inatosha kulimaliza taifa la Tanzania. Kwa hiyo ni hatari. Lakini vile vile ina faida kama ambazo nimekwisha kuzitamka. Sasa utaratibu wetu ni kwamba mtu anapotaka kusafirisha nje ya nchi au anapotaka kuingiza, ni kwamba kuna njia mbili, kwa sababu inabidi tupate sampuli. Njia ya kwanza, anaweza akatutaarifu mapema kwamba atasafirisha mzigo wake na tunaweza kuchukua sampuli, au anaweza akatutumia hizo sampuli zikaja. Lakini mzigo wakati wa kupita lazima tupime tena, tuhakikishe kwamba pamoja na kwamba una cheti kinachoonyesha kwamba hakuna viasili vya mionzi ambavyo vitawadhuru wa Tanzania au vitaharibu soko letu nje ya nchi. Tukishajiridhisha hivyo ndo tunamruhusu atoke. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa ushirikiano sana na vyombo vingine vya serikali. Chombo cha kwanza ambacho tunashirikiana nacho ni TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania, na tunatumia mifumo ambayo inatumiwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo kama unavyojua, kila mtu anaposafirisha mizigo yake au anapoingiza kutoka nje ya nchi lazima ipite kwenye mifumo ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo tunaiona hiyo mizigo kwamba inakuja au itatoka. Na Mamlaka ya Mapato Tanzania nao hawawezi kuruhusu mtu kutoa vyakula kabla ya sisi kusema kwamba havina matatizo. Kwa hiyo tunashirikiana nao, lakini pia tunashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama wa nchi ili kuhakikisha kwamba vyakula vinavyoingia viko salama na vinavyotoka pia viko salama. Ngoja nieleze kidogo kwa vyakula vinavyotoka nje ya nchi, kwa sababu kuna wafanyabiashara mara kadhaa wameniuliza, kwa nini unapima vyakula vinavyotoka nje ya nchi? Vyakula vinavyotoka nje ya nchi vinalinda soko letu. Vikipimwa vikawa salama, vikawa vya hali nzuri, maana yake ni kwamba tuna hakika wa hilo soko wa kuendelea kulitumia.
Kwa maana ya kwamba vile vinavyozalishwa nchini na vinapelekwa nje.
Ndio.
Sawa.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba mwisho wa siku soko hilo litaendelea kuwa la kwetu. Kwa mfano, kuna nchi moja ilisafirisha bila kupima, halafu ilipofika kule vikakutwa kwamba vina matatizo hivyo vyakula. Unaweza ukakubaliana na mimi kwamba wateja wa namna hiyo hawatataka tena kupata vyakula vinavyotoka kwenye hiyo nchi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuendelea kupima kwa sababu hiyo. Kwa utaratibu ndio huo, kwa ushirikiano wa vyombo vya ulinzi na usalama, lakini mamlaka ya mapato pia na taasisi zingine ambazo tunadhibiti haya masuala. Tunashirikiana kwa ukaribu sana kuhakikisha kwamba Mtanzania anabaki salama.
Sawa, tuzungumzie sasa ile lingine ambalo pia ni jukumu lenu ambalo mmekuwa mkifanya la kupima mionzi kwa wafanyakazi wanaofanya kazi hasa katika maeneo yenye vifaa vya mionzi au ndo nasema vyanzo vya mionzi, mathalan hospitali, kwenye migodi, vile vile kwenye ujenzi wa miundombinu kama barabara. Sasa hebu tuzungumzie takwimu ambazo tumezipata zinaonyesha kwamba mnafikia wafanyakazi 2,000 na zaidi kidogo, lakini mpaka nadhani waliokuwepo Tanzania ni wengi zaidi ya hao, na hili ni jambo muhimu sana. Mmeweka utaratibu gani kuhakikisha kwamba mnawafikia pengine wote wanaofanya katika maeneo hayo?
Kwanza nikupongeze kwamba unajitahidi sana kukumbuka masuala ya Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania.
Nadhani katibu mkuu utumishi anaweza kukuhamishia kwetu tu ukaendelea kuwaelimisha wananchi zaidi. Ni kwamba sio swala la kupima kila mmoja, ila ni swala la kupima yule ambaye yuko kwenye mazingira hayo. Kumbuka pale mwanzoni nilisema tunadhibiti kwa kuwapa leseni wale ambao wanamiliki au wanatumia vyanzo vya mionzi. Hii maana yake ni nini? Hii maana yake ni kwamba wanapoomba kupewa leseni wanatujulisha kwamba fulani na fulani anafanya kazi hapa, na kwa sababu anafanya kazi hapa, kwa hiyo sisi tunatoa leseni tukijua kwamba kuna wataalamu fulani ambao watafanya kazi kwenye eneo fulani na majina yao tunakuwa nayo. Kwa hiyo sasa tunapotoa hizo leseni pia na huduma hiyo, tunakuwa tayari tumeruhusu kwamba sasa tunajua kwamba wewe tutakuhudumia kwa sababu una leseni yetu. Ndio maana tunasema ni hatari sana mtu kutumia vyanzo vya mionzi bila sisi kumpa leseni, kwa sababu anaweza akaangamiza watumishi wake, lakini si tu watumishi wake, na wale ambao kwa mathalan hospitalini ambao wanaenda kutibiwa, badala ya kutibiwa wanaweza kuwa wanatoka na magonjwa ya. Kwa hiyo mkakati wetu ni kwamba ni kuhakikisha kwamba kila ambaye anataka kuagiza au anataka kutumia au anataka kuwa na chanzo cha mionzi au kifaa kinachotoa mionzi ana leseni. Ndio maana hata sasa hivi tunamalizia sasa kule Lindi, tunamalizia wiki hii kukagua. Kwa hiyo nchi nzima kwa ndani ya mwaka huu wa fedha tutakuwa sasa tumekamilisha kukagua nchi nzima kuhakikisha kwamba watu wanafuata masharti ya matumizi salama ya mionzi.
Kufuata ni moja, lakini ambao inawezekana kuna wengine ambao wanaendesha hizo shughuli wala hawana leseni. Hili linawezekana pia.
Na ili likiwezekana, kila tunapokumbana naye lazima tuchukue hatua za kisheria. Moja ya hatua ni kumfungia mara moja, na hatua zingine sasa zinafuata.
Sawa. Tukija kwenye masuala mengine kuhusu kupima kwenye minara ya simu, kwenye rada, mnatoa pia huduma hizo. Nilipokuwa nawaambia wenzangu, jamani, naenda kwenye tume ya nguvu za atomic, mbali ya utani waliosema sasa unaenda kulipuka, lakini pia kuna swala hili la kwa mfano kwenye vyombo vya habari, mathalan tuseme TBC sisi, kwenye ofisi zetu za Mikocheni pale kuna madishi makubwa yale satellite dish. Kwa hiyo nayo pia walikuwa wanauliza kama kweli inawezekana kupima kwenye minara ya simu ambayo imezagaa iko nchi nzima na mingine iko mpaka kwenye maeneo ambayo watu wanaishi, lakini na katika maeneo ya kazi kama pale. Unadhani kama kuna umuhimu huo, tukianzia kwanza kwenye maeneo kama ya vyombo vya habari kama TBC ambayo imetandaza yale madishi kila kona?
Mimi ngoja nianzie TBC. TBC nimekuwa pale mara kwa mara, sio mara moja. Na usiwe na wasiwasi. Hiyo ndio naweza kusema, kwa sababu mimi nikifika pale huwa nimetembea na kifaa cha kupimia mionzi na kinaniambia kwamba hapa ni salama au sio salama. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Lakini jambo la pili ni kwamba tume au TAEC kwa ujumla tunapima hivi vitu na matokeo ya upimaji huu unaonyesha kwamba mpaka sasa hivi Tanzania tuko salama. Pamoja na hayo bado tunatengeneza kanuni ambazo zitatuweka salama zaidi ili kuhakikisha kwamba hakuna uholela wa matumizi ya mambo haya. Lakini pia naomba kusema kwamba kwa teknolojia tulionayo, kwa mfano ya minara ya simu, Mnara wa simu unaweza ukawa uko karibu sana na wewe au hata hapa tulipo, ukasimamishwa kwenda juu kule. Sasa tabia ya mionzi ni kwamba inaenda wima hivi, haipigi kwa chini, na kwa jinsi ambavyo wanafanya zile installation. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unaweza ukawa chini ya mnara wa simu bado uko salama. Na kiwango kinaonyesha kwamba baada ya upimaji ambao tumefanya kwa ushirikiano na TCRA, kiwango ni kizuri.
Kuliko yule ambaye anatumia simu.
Anayetumia simu sawa, anaweza naye akawa na madhara, lakini inategemea ameitumia kwa muda gani. Kwa mfano mtu ukianza kutumia simu ukaiweka sikioni kwa muda mrefu mpaka ukasikia sasa kuna namna fulani ya kuanza kuchemka chemka, hiyo ni dalili kwamba sasa mionzi imeanza kukuathiri. Kwa hiyo ni vizuri sana, huwa tunashauri hata hawa watengenezaji wa simu tunashauri kwamba kama utaongea kwa muda mrefu kwa simu, basi tumia headphone, tumia hivi vya kusikilizia masikioni, vitakusaidia sana. Unaweza sasa ukaongea kwa muda mrefu zaidi.
Mna mpango huo wa kutoa elimu kwa wananchi? Kwa sababu utamkuta mtu anaongea kwa simu ya mkononi kwa zaidi ya saa moja, ameweka sikioni na anazungumza.
Elimu tunatoa, ila tuna mpango wa kuendelea kuboresha zaidi mipango yetu ya elimu. Lakini elimu tunatoa kwa njia kama hii na kwa njia ya kwenda kwenye vyombo vya usalama, vyombo vya habari, lakini vile vile tunaweka utaratibu sasa wa kuhakikisha kwamba tunafanya mafunzo ya usalama wa mionzi mara kwa mara.
Habari.
Kwanza tunapanga kwamba ndani ya miezi mitatu angalau mara moja tuwe na elimu kama hiyo. Lakini vile vile kwa sababu tumegundua kwamba teknolojia hii haieleweki sana ndani ya jamii, na kwamba kwa muda mrefu sasa hatuna chuo, hatuna hata chuo kikuu chochote ambacho kinatoa kwa mfano program ya usalama wa mionzi. Lakini sheria sisi inaturuhusu kutoa elimu. Kwa hiyo tumesema kwamba ni bora sasa tukaboresha, na sasa hivi ninavyoongea hivi kuna timu ambayo inaandika andiko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaboresha namna ya utoaji wetu wa elimu kwa jamii, lakini pia kuwa na watu wataalamu wenye wa usalama wa mionzi.
Sawa. Kuna takwimu zinaonyesha kwamba kuna ongezeko kubwa la wagonjwa wa kansa hapa nchini, na kansa inasababishwa na vitu vingi, unaona. Lakini hebu tuje kwenye upande wa mionzi, kwa sababu ukiangalia pia mna jukumu la kupima mionzi kwenye mazingira, na tunaona kwamba katika maeneo hasa ya migodi na viwanda kuna haya maji yenye kemikali ambayo yanatiririshwa kwenye vyanzo vya maji. Unaona, tunajua kwamba kemikali inapimwa labda na mkemia mkuu na kuna mambo ya sumu yanapimwa na TFDA, lakini hebu tuambie kuhusu kiwango cha mionzi ambacho kinaweza kukapatikana kwenye haya maji ambayo yanatiririshwa yenye kemikali kwenye vyanzo vya maji na jinsi ambavyo yanaweza kuathiri na kwa kiwango gani labda mmeshagundua hilo linatokea
Mpaka sasa hivi tuna vituo kama 140 ambavyo tunaviangalia, tunachukua sampuli, tunapima, tunaangalia hali halisi ilivyo katika mazingira kwa ujumla, na mpaka sasa hivi hatujapata tatizo, lakini ni vizuri kwamba tunaendelea kupima kuangalia kwamba mwisho wa siku hali ikoje katika mazingira yetu. Sasa vyanzo vya mionzi viko vya aina mbili kwa ujumla wake. Kuna vile ambavyo vinatokana na teknolojia, lakini kuna vile ambavyo vinatokea kwa asili. Sasa vyanzo vya mionzi ambavyo viko kwa asili mara nyingi sana madhara yake yanaweza kuwa labda very minimal, kama yapo.
kwa kiwango kidogo.
Lakini utafiti unaonyesha kwamba mionzi ambayo inatokea kwa asili haina madhara ya kusema kwamba kuna madhara. Kwa upande wa kansa ni tunaita kwamba Si niiteje, lakini ni vigumu sana kusema kwamba mionzi peke yake ndio imechangia kwenye ongezeko la kansa. Ni vigumu sana kusema hivyo. Ndio maana hata ukienda kwenye hospitalini watakwambia hatujui imetokana na nini, kwa sababu kansa inaweza ikatokana na chemical, yani vitu vya kemikali. Kansa inaweza ikatokana na staili ya maisha kwa ujumla. Lakini mionzi pia inasemekana na research zinaonyesha kwamba inachangia. Inachangia. Na tunasema hivi, ni muhimu sana kuendelea kudhibiti matumizi yake, kwamba kuna viwango ambavyo vimewekwa. Viwango hivi havitakiwi kukiukwa, kwa sababu ukivikiuka kuna uwezekano mkubwa sana huyo mtu unayemhudumia akapata kansa kwa sababu ya hiyo mionzi.
Mnatoa vibali vya uagizaji, umiliki na utumiaji wa vyanzo vya mionzi. Hebu tuambie utaratibu ukoje, na kumekuwa kuna malalamiko, baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa wakilalamika kwamba kuna taratibu fulani, sio kwenye tume yako hapa, lakini wale ambao taasisi ambazo zinatakiwa kuwahudumia wafanyabiashara ili wafanye biashara zao, whether ni wa ndani au ni wa nje, wafanye biashara zao vizuri, zinakuwa zinawakwamisha kwa namna moja au nyingine. Hebu tuambie wewe hapa kwako hali ikoje? Mnatoa kipaumbele gani kwa hawa ambao wanakuja kuomba vibali kwenu, lakini vile vile kwa hawa ambao wanaleta sampuli kwa ajili ya upimaji?
Ishe, ngoja nikwambie kwenye swala hili. Kwanza nikiri kwamba zamani tatizo hili lilikuwepo, lakini sio sasa. Na katika orodha ya mafanikio ambayo nasema kwamba ni mafanikio muhimu sana, sio yangu ila ni ya Watanzania wote, ni kazi kubwa ambayo tumeifanya hapa Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania. Wakati mimi ninakuja hapa, ilikuwa ni kawaida vibali kuchukua si chini ya siku 7. Si chini ya Maana yake ni kwamba zaidi ya siku hizo.
siku 7.
Na tumefanya mambo mengi. Kwanza tukaangalia ile process, ule mfumo mzima wa utoaji wa vibali. Tukasema hili sio lazima, hili ni lazima, hili sio lazima. Yote ambayo sio lazima tukayatoa kwenye huo mfumo wa utoaji wa vibali. Lakini vile vile tukasema tunaanza kutumia TEHAMA kwa nguvu kabisa na kwa makusudi kabisa. Lakini vile vile tukasema sasa tutafungua ofisi katika maeneo mbalimbali ambayo yana wateja wetu, hasa mipakani, lakini pia ofisi za kanda. Kwa hiyo ninavyoongea hivi tuna ofisi 21 nchi nzima, na ndani ya mwaka mmoja tumefungua ofisi 8 ikiwemo Mwanza, Kabanga na maeneo mengine. Na takwimu zinaniambia hivi, tulipoanza kuchukua hizi hatua, kwa mfano mwezi wa 7 mwaka jana, 69% ya vibali vilitolewa ndani ya siku moja. Baada asilimia nyingine inayobaki vikawa ndani ya siku 2, vingi vikawa ndani ya siku 2, ndani ya siku 3 tukawa tunamaliza. Lakini takwimu sasa hivi zinaniambia hivi, kuanzia kwa mfano Januari, Februari mpaka April za mwezi wa 5 ndio bado tunazichukua. 93% ya maombi ya vibali tunatoa ndani ya siku moja, ndani ya 24 hours. Kwa hiyo asilimia ile 7 inayobaki ndio inatoka siku inayofuata. Na mara nyingi tunasema hivi sasa, ombi la kibali linalofika kabla ya ya saa 8 mchana lazima litoke siku hiyo hiyo. Kwa hiyo tumejipanga kwa namna hiyo. Lakini kwa nini hii inawezekana? Cha kwanza nimekuambia mfumo. La pili, tumefungua hizi ofisi. Kwa hiyo upimaji unafanyika hapo hapo. Kwa hiyo mfanyabiashara anapofika hata pale Kabanga kwa mfano, au Rusumo kwa mfano, au Mtukula kwa mfano, sampuli inachukuliwa hapo hapo, sampuli inapimwa hapo hapo. Ndani ya saa moja, masaa mawili, tunakuwa tayari tumeshatoa.
Kwa hiyo mnakwenda na kasi ya serikali ya awamu ya tano ya hapa kazi tu.
Sisi ni serikali,
Mnakwenda na kasi ya mwenyewe.
tunaenda na kasi ya Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Umesema kwamba
Na kuna hatua nyingine nyingi ambazo tulichukua ili kuhakikisha kwamba tunatoa ndani ya siku moja. Kwa hiyo sasa ngoja nimalizie kwenye ile. Sasa tumesema hivi, ikitokea kuna mfanyabiashara kibali chake siku ya kwanza hakijatoka, siku ya pili hakijatoka, basi siku ya tatu anitumie ujumbe. Na tumeweka email ambayo inaangaliwa na watu zaidi ya mmoja ambao wanaangalia kuna malalamiko gani. Sio nitaje tu sasa hivi kwa faida ya mtazamaji.
utakuja kutaja kwa sababu umesema moja ya mafanikio ndio hayo ya kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanapata vibali kwa muda mwafaka, lakini pia sampuli zao zinapimwa na kutolewa majibu katika muda pia mwafaka.
Ndio. Ndio.
Lakini utakuja kutaja kutuambia hayo mafanikio mengine ambayo mmefikia hasa katika kipindi hiki cha miaka takriban 4 hivi. Lakini na kwa ujumla utatuzungumzia kuhusu maabara. Kuna maabara mpya ambayo imezinduliwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hivi karibuni. Lakini kwanza tulipata nafasi ya kupita kutembelea katika maeneo mbalimbali, kujionea kwa macho shughuli ambazo zinafanywa na Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania, na hasa tumepita katika maabara ikiwemo hiyo maabara mpya ambayo imezinduliwa hivi karibuni na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Hebu tupite tuangalie, kwa sababu pia tulikuwa tunazungumza na wataalam na walikuwa wanatuelezea kwa kina kazi ambazo wanazifanya. Karibu.
Kwa majina naitwa Abel Daudi Nitwa, ni mtafiti wa masuala ya nyuklia, Tume ya Nguvu za Atomic Arusha. Maabara hii inaitwa maabara ya upimaji wa viasilia vya mionzi kwenye sampuli za vyakula na za mazingira. Upimaji wa viasilia vya mionzi kwenye sampuli za vyakula ni kwa mujibu wa sheria ya Bunge namba 7 ya mwaka 2003 pamoja na kanuni za udhibiti wa uchafuzi wa mionzi kwenye vyakula. Kwa sheria na kanuni hizi inatulazimu kupima viasilia vya mionzi kwa vyakula vyote vinavyosafirishwa nje ya nchi na vinavyoingizwa hapa nchini. Lengo ni kuhakiki kiwango cha uchafuzi wa mionzi kwenye vyakula husika kabla ya kuweza kuruhusiwa kuweza kutumika. Upande wa pili, tunapima pia sampuli za kimazingira, kwa mfano mimea, maji, udongo, miamba, kwa ajili ya kuona ni madini ya aina ipi yaliyopo kwenye sampuli husika ambayo yanatoa mionzi. Tunatoa huduma kwa Watanzania na watafiti ambao hawana teknolojia hii. Kwa hiyo watafiti kutoka vyuo vikuu mbalimbali nchini huleta sampuli zao kwa ajili ya kupimwa viwango vya mionzi kwenye sampuli husika. Mashine hii kwa kitaalamu inaitwa High Purity Germanium Detector, ambayo inaunganisha kifaa kinachopima mionzi ambacho huwa kinakuwa ndani kwenye mtungi ambao una hewa baridi ya nitrogen ambayo kwa kitaalamu tunaita liquid nitrogen, pamoja na mfumo wa kielektroniki pamoja na kompyuta. Na sehemu hii ni mtungi ambao tunautumia kwa ajili ya kuhamisha liquid nitrogen kutoka kwenye mtambo kwa ajili ya kuingiza kwenye mashine. Mashine hii haiwezi kufanya kazi kama hakuna liquid nitrogen, kwa sababu kifaa kinachopima kinahitaji jotoridi la hasi 196 ndio iweze kufanya kazi vizuri, na jotoridi hilo linaweza kupatikana tu kwa kutumia Liquid nitrogen ambayo ukijaza mtungi huu unaweza kukaa kwa muda kama kati ya wiki 2 au 3, alafu unajaza tena. Hii ni mashine pia ambayo inapima mionzi ya gamma kama nilivyotaja, lakini inatofautiana na ile mashine ya kwanza ambayo nimeelezea kutokana na kwamba hii mashine yenyewe uwezo wake kidogo uko chini, lakini inakuwezesha kuweza kupima kwa haraka unapotaka kufanya, kwa mfano kupima mionzi kwenye vyakula, tunaita screening. Kwa hiyo unaweza kuscreen sampuli kwa dakika 15 au nusu saa ukaweza kupata ishara kama kuna mionzi au hakuna. Tuna mashine hii tunaita Gross Alpha Beta. Mashine hii inatuwezesha kupima mionzi ya beta pamoja na alpha kwenye sampuli la hewa. Kwa hiyo tunatumia filter paper, unaweza kukusanya zile chembe chembe za hewa kwenye filter paper, ndipo unaweza kupima. Kwa hiyo unaweza kukusaidia kujua kwa mfano kama kwenye miji mikubwa ni kiasi gani uchafuzi wa hewa umeweza kufanyika. Kifaa hiki kinaitwa Portable High Purity Germanium Detector. Kwa hii badala ya kutumia liquid nitrogen inatumia umeme kwa kupata ile jotoridi la nyuzi hasi 196. Mashine hii inaitwa Alpha Spectrometer. Ni mashine ambayo inatumika kupima mionzi ya alpha kwenye sampuli mbalimbali za mazingira. Lakini upimaji wa mionzi ya alpha unahitaji uandaaji wa sampuli kikemikali kwa kutumia kemikali. Kwa hiyo hapa tunatumia acids pamoja na kemikali zingine nyingi ambayo tunafanya maandalizi kwenye maabara nyingine ambayo tutaenda kuiona ambayo inaitwa Radiochemistry Laboratory. Maabara hii inaitwa Radiochemistry Laboratory. Ni maabara ya kikemia kama maabara nyingine ya kemia. Tofauti yake ni kwamba inatumia baadhi ya kemikali ambazo zinatoa mionzi. Kinachofanyika hapa ni uandaaji wa sampuli ukihusisha sample kuweza kukaushwa kwenye oven. Kinachofuata ni kuunguza sampuli husika kwa kutumia acid mpaka unapata sampuli ilikuwa katika hali ya yabisi lakini imekuwa kwenye kimiminika. Then ndio tunaweza kuiweka kwenye vijisahani vidogo ambavyo vinatumika kwa ajili ya kupimia sampuli. Hiki ni kifaa kwa ajili ya kusafisha maji yanayotumika kwenye maabara. Maji inabidi yawe safi na yawe yameondolewa metali za aina zote ili kuweza kuepuka metali husika kuweza kuchangamana na kichopo kwenye sampuli. Sababu hiyo itasababisha upate majibu ambayo sio sahihi. Kifaa hiki kinaitwa Total Expulsion Fume Hood. Ni kifaa maalum kwa ajili ya kufanyia kuchanganya kemikali pamoja na sampuli na kwa ajili ya kuchoma sampuli husika wakati wa uandaaji ili uweze kupata sampuli inayotakiwa. Lakini faida yake ni kwamba wakati wa uchanganyaji wa kemikali, baadhi ya kemikali hizi kama nilivyosema mwanzo zina mionzi, lakini pili, baadhi ya kemikali ni asidi ambazo zinaweza zikasababisha madhara kwa huyu anayefanya kazi. Kwa hiyo mashine hii ina uwezo wa kuondoa hiyo hewa chafu yote na kuitoa nje ili huyo anayefanya kazi asiweze kupata madhara. Vifaa hivi vinaitwa analytical balance. Ni vifaa ambavyo vinatumika kwenye maabara kwa ajili ya kupima uzito wa sampuli. Hiki ni moja ya kifaa muhimu kwenye maabara hii na kinaweza kuwa ni sababu ya kupata majibu sahihi au majibu ambayo sio sahihi.
Kwa jina naitwa Siwidhani Thomas Ndovi, ni mtaalamu wa nyuklia na tafiti za nyuklia. Katika maabara hii tuna mashine kubwa mbili. Mashine ya kwanza ni kama unaona hii hapa, yenyewe inatumika kutoa mionzi ya gama, na mashine nyingine hapa ambayo tunayo ni mashine ya X-ray irradiator, yenyewe inatumika kutoa mionzi ya X-rays. Maabara hii ambayo ina mashine ya kwanza na ya pili, kazi zake kubwa ni kama ifuatavyo. Kazi ya kwanza ni kuhakiki vifaa vyote vinavyotumika katika vyanzo vya mionzi katika kupima mionzi. Vifaa hivyo ni kama hivi ambavyo ninavyo hapa. Vifaa hivi vinatumika aidha mahospitalini, kwenye vyanzo vya mionzi, kwenye migodi Ama sehemu yoyote ile ambapo kuna chanzo cha mionzi, ambapo kifaa hichi kitatoa namba ya kuonesha kwamba katika mazingira hayo kuna kiwango fulani cha mionzi. Kazi nyingine inayofanyika na maabara hii ya kwetu kwa upande wa kulia na kushoto ni kuhakiki vipima mionzi. Vipima mionzi hivi wanapewa wafanyakazi wote wanaofanya kazi katika vyanzo vya mionzi, ambapo ni hospitalini, kwenye migodi, kwenye barabara, ambapo kunakuwa na chanzo cha mionzi. Na kazi nyingine kubwa ambayo tunafanya katika maabara yetu ni kuhakikisha kwamba je, vile viwango vya dozi wanavyopewa wagonjwa wenye matatizo ya kansa, je, hiyo kiwango cha dozi ni sahihi? Ndivyo tunavyofanya katika hizi maabara zetu. Maabara yetu hii hapa ni memba wa WHO na International Atomic Energy Agency, ambapo maabara hii inafanya kazi kwa standardi ambazo tumepewa. Mashine hii ni mashine yenye aina mbili ya vyanzo vya mionzi. Chanzo cha kwanza ambacho kipo hapa ni Cobalt 6 na chanzo kingine ni Cesium 137. Vyanzo hivi ambavyo viko hapa ndivyo ambavyo tunavyotumia katika kuhakiki vifaa vya mionzi. Pia mashine hii inatusaidia kujua viwango vya mionzi ambavyo tunatakiwa tuwapatie wagonjwa wa kansa, na pia mashine hii inasaidia vile vipima mionzi kuvihakikisha kama vipo sahihi na vile viwango vya dozi vinavyopima, je, ni sawa? Mashine hii ndiyo kazi kubwa tunayofanya nayo. Tumeweka, huu ni mfano wa vipima mionzi, ni mfano pia wa vile vifaa tunavyotumia katika kupima mionzi. Kwa hiyo katika umbali fulani ninaelewa kwamba kiwango cha mionzi ni namba fulani. Kwa hiyo kifaa changu pia nitakuja nitakiweka hapa. Baada ya kukiweka hapa, nikiachia mionzi hapa, ndipo nitakapojua katika umbali huu, je, kuna kiwango gani cha dozi?
Kwa jina naitwa Sara Lema, cheo changu ni laboratory technician. Kazi kubwa tunayoifanya katika maabara hii ni kupima viwango vya wafanyakazi walioko kwenye vyanzo vya mionzi, kwa mfano kama migodini, mahospitalini na viwandani. Mpaka sasa hivi tuna wafanyakazi 2300 wanaopata huduma hii. Tunafanyaje katika hii kazi? Tunatumia kitu kinaitwa thermoluminescent dosimeter. Hii ina uwezo wa kupima ile mionzi inayoingia katika mwili wako. Tunapimaje? Tunapima kwa kutumia mashine yetu hii inaitwa Hasho 66 Plus. Tunapima, tunaziweka kwenye magazine hizi TLD, tunazipaki kwenye magazine yetu hapa. Tukimaliza tunaziweka kwenye mashine. Mashine inasoma kama hivi tunavyoona katika mashine ilivyo. Hii inatuonyesha dozi anayoipata ile inayoingia mwilini na kubaki, na hii ni ile ambayo inapiga kwenye ngozi na kuondoka. Tukimaliza tunaweka viwango vya mionzi vya kila mfanyakazi aliyoipata katika database zetu ambazo ziko. Tuna kompyuta ambayo inaweka database za kila mfanyakazi aliyopata mionzi. Kuna viwango vilivyowekwa na Umoja wa Mataifa kwamba visizidi milisievert 20 kwa mwaka. Kwa hiyo tunalinda asifike milisievert 20. Tunapompima tunapima anavaa miezi mitatu, isipokuwa zile sehemu ambazo ni sensitive sana kwenye therapy kama kwenye Ocean Road, wale wanaopima tunawapima kila mwezi, wale tunasema ni sehemu hatarishi. Tukishaona kwamba kwenye ile mwezi wa kwanza tukaje tukaangalia kwenye database yetu hapa ikatuonyesha kwamba amepata 5 milisievert kwa ile mwezi mmoja, mwezi mwingine tunaamini kwamba atapata 5 milisievert, lazima tumuulize kwa nini imefika nini, kwa nini umepata hiyo. Kwa hiyo tunatuma wataalamu wetu kwenda kumhojiana naye kwamba ameivaa katika mazingira gani, ni kipi kimechangia akapata hivyo. Tukijua kweli ni yeye amepata ile, amefika ile 20 au na kuzidi, lazima tunamshauri kwamba abadilishe mazingira ya kazi, kwa sababu ile ni seli zinaharibika. Toka tuanze kupima hatujawahi kupata kesi kama hizo ambazo zimezidi. Kwa hiyo tunaangalia sana isifike pale. Kila miezi mitatu, yani huwa tunatumia njia ya posta. Mnaweza mkaona kama hizo zilizo hapo zimetoka posta. Kwa Kwa hiyo tunatumia njia ya posta kwa EMS au DHL. Kwa hiyo tunamtumia tukiona kwamba tumepeleka mwezi huu, kabla hawajaturudishia, haijafika miezi mitatu, tunampelekea zingine. Akishapokea zile anaturudishia zile, tunasoma. Kwa hiyo haturuhusu akae bila kupimwa akishafika. Changamoto tunayopata kubwa ni wanapopokea hawarudishi kwa wakati. Pia wanaweza wakapokea hawajazi kwamba tumeivaa kuanzia lini mpaka lini ili tuweze kumjaza kwenye database yake. Pia wanavipata lakini hawavai. Kwa hiyo tunatuma sasa, vinakaa vinatuishia, na hizi ni hela. Kwa hiyo tunapotuma vikiisha hatuwezi kununua tena zingine. Kwa hiyo tunapokutumia tunatuma kuonyesha kwamba unatakiwa uvae sehemu ya kushoto kama nilivyoivaa hapa kushoto, ili iwe uniformly. Kwa hiyo tunavaa upande wa mwili wako kwa kushoto kwa kulinda hizi sehemu hizi ambazo ndio hatarishi zaidi, zina moyo, zina ini. Kwa hiyo ndivyo tunasema kwamba wote tuwe uniformly, tuvae upande wa kushoto juu. Tunapomtumia yule radiation safety officer anatuambia kwamba na watu kiasi fulani, aidha na mtu mmoja au na watu wawili. Kuna tuzo ambayo inatakiwa kwa ajili ya kufanya hizi, ingawa sio tuzo kubwa, ni kwa huduma. Maanake anahitaji tumtumie mara 4 kwa mwaka, inatakiwa tusome, inatakiwa pia yani parcel linavyofika ni kubwa. Kwa hiyo analipia kwa TLD moja hii, kwa mfanyakazi mmoja anayevaa, mmoja hadi wawili wanalipa 100,000. Kwa anayeongezeka analipa 34,000 nyongeza ya ile wanaoongezeka.
Naam, ikiwa ndio kwanza umejiunga nasi, karibu sana. Hiki ni kipindi cha Tunatekeleza ambacho hii leo kinatokea Arusha, katika ofisi za Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania, na tunaye hapa, umetoka kuangalia wataalam au kusikia vile ambavyo wanafanya kazi hasa katika maabara katika ofisi hizi za Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania. Lakini hapa mgeni wangu ni mkurugenzi mkuu wa tume hii, Profesa Lazaro Busagala. Tumezungumza mengi lakini bado hujapitwa, labda haya yatakufaidisha ambayo tunazungumza hivi sasa. Tumesema tuje kuzungumzia sasa kuhusu mafanikio. Umeshataja moja ya hayo mafanikio ambayo nimedokezwa. Una mafanikio 25 katika kipindi hiki kifupi, lakini umesema zaidi unataka kuzungumzia haya matano. Tuendelee.
Ndio. La kwanza ni hilo ambalo tayari tumeshalisema kwamba wafanyabiashara sasa wachekelee, ndani ya siku moja wanapata kibali cha kusafirisha. La pili ni hilo ambalo limeendana na hilo kwamba sasa tuko sehemu nyingi, tumefungua ofisi maeneo mengi, na kila tunapoona uhitaji tutaendelea kufungua. Na ndani ya mwaka mmoja tumefungua ofisi 8 ambayo inarahisisha sana kuwahudumia wananchi na wafanyabiashara kwa ujumla. Kwa mfano nilikuwa Mwanza mwanzo wa mwezi huu. Kwa kweli wafanyabiashara nilipokutana nao hakuna hata mmoja aliyelalamika kwamba anacheleweshewa, lakini sababu ni kwamba tuko pale Mwanza sasa hivi. Kwa hiyo wakiwa na mahitaji yao yanahudumiwa haraka. Fanikio la tatu ambalo nalo linalenga huko huko kwenye kuhakikisha kwamba wafanyabiashara hawasumbuki ni kununua vifaa na kuvisambaza kwenye hizi ofisi, kwa sababu ofisi bila vifaa si ofisi, kwa sababu hutaweza kupata au matokeo unayotaka. Kwa hiyo tumenunua vifaa vya kupima hii mionzi, na kwamba hata sasa hivi tunaongeza vifaa zaidi. Kila tunapoona kwamba hapa bado kuna upungufu fulani, tunanunua vifaa. Kwa hiyo tumenunua vifaa na kuhakikisha kwamba hivi vifaa vimesambazwa kwenye hizi ofisi. Lakini pia fanikio lingine ni kudhibiti matumizi ya mionzi. Hili ndio jukumu la msingi kabisa la tangu mwanzo. Unajua kwa muda fulani hivi ukaguzi kwa mfano ulikuwa haufanyiki. Kwa hiyo watu walikuwa wanaenda kiholela. Na ninavyoongea hivi ni mafanikio mkubwa sana kumaliza ukaguzi nchi nzima. Na ninavyoongea hivi kuna hospitali zisizopungua 90 ambazo bado zinatekeleza yale masharti tuliyowapa ili kuweza kupewa leseni tena. Na hii maana yake nini? Kwa Mtanzania hii maana yake ni kwamba sasa ukienda hospitalini unakuwa kabisa na uhakika kwamba sitatoka na madhara mengine, bali nitatibiwa na nitaondoka niko salama. Yaani ninaposema Watanzania ni mimi na wewe na wale wanaotutazama. Fanikio lingine la tano ni hilo la maabara ambalo tayari umekwisha kulitaja. Na tunashukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa kweli. Ni maabara ambayo imejengwa kwa fedha ya Mtanzania. Fedha imetoka kwa Mtanzania. Pamoja na kwamba vyombo au vifaa vya kupima na nini tumepata kutoka kwa wenzetu wa Umoja wa Ulaya ambao pia tunawashukuru sana. Na tunavyoongea hivi, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja kuzindua hii maabara alituelekeza kwamba ujenzi wa awamu ya pili uanze mara moja. Ninavyoongea hivi, award letter nimesaini juzi. Kwa maana yake tayari tuna mkandarasi ambaye anakuja kuendelea kwa ajili ya awamu ya pili ya hiyo maabara. Lakini tumesema tusiishie hapo, sawasawa na maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tuwe na maabara pia za kanda. Hizi maabara za kanda zitasaidia sana wananchi kutosumbuka. Kwa mfano, pamoja na kwamba ninasema mipakani tuna vifaa sasa, lakini tuna vifaa vile ambavyo vinapima vitu fulani fulani, sio kila kitu. Naona. Kwa hiyo sasa tunasema hivi, ujenzi wa maabara za kanda unaanza. Na hili ni fanikio kwa sababu nasema tayari tuna kiwanja Dodoma, tayari tuna kiwanja Zanzibar, tayari tuna kiwanja Mwanza. Na ninavyoongea hivi, kuna kamati ya kupitia technical proposals za consultants. Hii maana yake ni nini? Baada ya kumpata consultant, ujenzi unaanza. Kwa hiyo nalo ni fanikio.
Kwa hiyo unapanga labda ujenzi utachukua muda gani hili zoezi lote?
Zoezi lote ndani ya miaka miwili. Ndani ya miaka miwili
Kutakuwa kuna maabara katika kanda.
katika kanda. Ndio matarajio yangu. Na kadiri ambavyo budget inavyopitishwa na bunge. Na inavyoongea hivi, wizara yangu tayari ina budget. Kwa hiyo tunaposema kwamba wanaanza mara moja,
Kwamba wanaanza mara moja.
Tayari tuna hiyo budget.
Kwa hiyo mafanikio hayo ndio matano ambayo umetaka kuyazungumza kati ya 25 ambayo mmefikia katika kipindi hiki.
Ndiyo. Ngoja niongelee moja tu ambalo liko kwenye pipeline, na ni faraja kubwa sana kwa Watanzania pia. Tumeibua miradi. Hili pia lilikuwa agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini tunavyoongea hivi tunaibua miradi. Mradi mmojawapo ni wa kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono pia Mheshimiwa Rais, lakini kwa faida ya Watanzania. Sasa hivi tunavyoongea hivi tunaandaa uanzishwaji, naweza kuita kiwanda cha kutengeneza madawa ambayo yanasaidia kwenye uchunguzi na tiba za saratani. Inaitwa radiopharmaceuticals. Kuna siku moja kuna chombo cha habari fulani kilini misquote, kilisema tunaanzisha sasa, tunaanza kutibu kansa. Hapana, ni madawa. Kwa hiyo ni kama kiwanda ambacho kitatusaidia, na hakuna utaalamu sehemu nyingine ndani ya nchi hii ambao unaweza kutusaidia kuanzisha hichi kitu. Ni jukumu letu. Kwa hiyo huu mradi unaendelea kuchakatwa, na mchakato utakapofika tutasimika hicho kitu. Kwa hiyo badala ya kuagiza hayo madawa sasa yatakuwa yanapatikana hapa nchini.
Mmelenga Tanzania tu, soko la Tanzania, au mnalenga katika nchi hata za Afrika?
Tumelenga Tanzania na nchi zote jirani, kwa sababu hakuna nchi hapa Afrika mbali na Afrika Kusini ambayo inatengeneza madawa hayo. Kwa hiyo Ocean Road kwa mfano wanaagiza South Africa. Na katika mwaka mmoja si chini ya bilioni 1 madawa hayo ambayo yanaagizwa kutoka Afrika Kusini. Lakini mbaya zaidi ni kwamba yanamaliza nguvu ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba tutaagiza yakae alafu baadaye tutayatumia, haiwezekani.
Ni nguvu ya dawa ile.
Ni nguvu ya dawa inapungua kwa sababu kuna kitu kinaitwa nani, half life au decay time. Kwa hiyo yenyewe mara nyingi sana na half life kidogo, kwa hiyo ndio maana yanaisha nguvu haraka. Kwa hiyo
Huu ni mpango wa muda mrefu au ni mpango wa muda mfupi?
huu ni mpango wa muda mrefu lakini tayari tumeshaanza kufanyia kazi na tunapoongea hivi tayari ndani ya serikali hiki kitu kinafanyiwa kazi, na kwamba tulikuwa tumeshaanza na kufikiria kuweka kwenye budget, lakini kukawa na information fulani bado hazijawa tayari, kwa hiyo tunazifanyia kazi.
Sawa. Tumalize kwa haraka tu utuambie nani ambaye anastahili kupata kibali, anatakiwa kuwa na vigezo gani na lakini utaratibu kwa muktasari ukoje?
Sasa hapa tukiongelea kibali, unajua leseni nayo ni kibali
Leseni, kibali.
eh? Tukiongelea kibali hapa maana yake ni kwamba watu wote wanaosafirisha vyakula, mbolea, tumbaku au chochote kinachoingia kwenye kinacholiwa lazima apate kibali chetu kwa kutoa nje au kwa kuingiza.
Na leseni?
Na leseni hospitali kwa mfano, au wale ambao ni wakandarasi wa barabara ambao wanajenga barabara, wana vifaa vinaitwa Troxler, vile vinavyopima kiwango cha unyevunyevu na mgandamizo wa barabara, wanapaswa kuwa na leseni zetu. Viwanda kwa mfano, viwanda vile vya kimiminika, vile viwanda vya karatasi vinavyopima unene wa karatasi, viwanda vya mabati na viwanda mbalimbali, wote ambao wanatumia vyanzo vya mionzi, wale wanaofanya utafiti wa madini kwa mfano, wote hao wanapaswa kuwa na leseni zetu. Na ninaomba kutumia fursa hii, leseni zetu huwa ni za mwaka mmoja mmoja. Tarehe 30 Juni ndio mwisho wa leseni. Kwa yeyote aliye na leseni, mwisho wake ni tarehe 30 Juni. Kwa hiyo ninapenda kutoa wito kwamba wakate sasa leseni zao, watutumie maombi yao, tuyafanyie tathmini, tuone kama tunaweza kuwapa leseni tena.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Nakushukuru.
Asante sana.
Naam, ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania, Profesa Lazaro Busagala akishiriki nasi katika kipindi hiki cha Tunatekeleza. Ametoa elimu, anasema, na ametufahamisha mengi ambayo pengine hata wewe ulikuwa huyafahamu kuhusu shughuli ambazo Tume ya Nguvu za Atomic inafanya na umuhimu wake katika maisha ya kila siku ya mimi na wewe. Na kufikia hapo basi hatuna la ziada. Kwa niaba ya timu nzima ya Tunatekeleza hapa Arusha, naitwa Eshe Muhidin, asante na kwaheri.